Mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Tusifu, na siku ya leo nayo furaha maana mgeni wetu tayari ameweza kuwasili, na ningependa kuambia kwamba mgeni wetu karibu.
Asante.
So ladies and gentlemen, tukae tayari tuweze kusikiliza mawili matatu ambayo mgeni wetu siku ya leo ako nayo, na natumai pia wewe utakuwa umejifunza kitu. Karibu mgeni wetu, na majina yako kamili.
Asante. Yeah, nakusalimia mtazamaji kwa majina naitwa Nahshon Mwove na nimebarikiwa kukuwa mahali hapa. Tumebarikiwa kuwa na wewe ukitutazama, na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Yes.
Yeah.
Asante, karibu na karibu tena. Na wale ambao umewaambia kwamba unakwenda kwenye runinga ya Undugu, basi waweze kutazama na vile vile watutumie ujumbe, nami nitakuwa na usoma mmoja baada ya mwingine.
Nashukuru.
Nikianza na swali la kwanza kabisa, Nahshon Mwove, wewe umesema kwamba ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Asante. Yes.
Labda unayo kumbukumbu ni lini ulianza kuimba?
Yeah, nashukuru. Mimi nilianza kuimba kitambo nikiwa Sunday school, kusifu kwa choruses, tukaingia, nikakuwa choir leader, tukaimba nyimbo za choir, na pia kwa hiyo the same church nikakuwa leader wa youth, leader wa choir, and then ile time ambayo ilifika ya kuenda college, nikiwa college nikakuwa pia leader wa choir na nikakuwa pia CU, leader wa CU.
Yes. Yes.
Yeah.
Asante sana. Na swali lingine ni kwamba kufikia sasa uko na nyimbo ngapi?
Kwa sasa niko na nyimbo mingi, but zile nimetoa ni nyimbo tatu. Hizo ndizo ziko na nakala, na kuna nyingine mingi ambazo bado hatujatoa nakala na zinakuja.
Asante sana, na pia congratulations kwa hiyo hatua ambayo umeweza kupiga. Na labda ningeuliza kwenye hii safari yako ya muziki, labda utuelezee ni jinsi gani ambavyo wewe unatunga nyimbo zako pale.
Yeah.
Ndio.
Mungu ametusaidia, Mungu ametuneemesha, Mungu ametupa kibali, kwa sababu kibali hutoka kwa Mungu na grace hutoka kwa Mungu, na Mungu, ni neema tu ya Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Ni ngumu sana kueleza vile nyimbo zinakuja because it's God himself.
Ndio.
So ni miujiza tu ya Mungu na ni neema tu ya Mungu na ni grace tu ya Mungu.
Ndio.
Yeah.
Na mtazamaji ambao unatutazama, usahau kwamba siku ya leo ni Jumapili ya Matawi, ambapo ule msafara wa Yesu Kristo kuingia Yerusalemu, basi ndio ambapo tunaonyesha kwamba ni siku ama ni wiki takatifu. Kwa hiyo tunatakiwa sisi Wakristo tuwe wiki watakatifu. Na tukiendelea na swali letu ni kwamba ni nini ambacho kilikufanya wewe ukaamua kuwa mwanamuziki, ama ni nini kilikuvutia?
Yeah. Kitu ya kwanza, kama kuna mtu ambaye ako na grace ya Mungu ni muimbaji.
Ndio.
Na muimbaji, the message, a recorded message itabaki kukua fresh kila siku.
Yes.
Hakuna wakati ambapo utakapofika upate the message yako imezeeka. Na kwa sababu hiyo message ni Mungu mwenyewe, ni grace tu ya Mungu.
Ndio.
Na Mungu vile amekusaidia, vile Mungu amekuwezesha, inafika tu wakati unasema acha tu nimuimbie Mungu, nimtukuze tu Mungu, ndio uwepo wake ukuje, baraka zake zikuje, ubariki tu watu wake.
Ndio.
Yeah, ubariki wale watu ambao kuna a certain people ambao Mungu ameweka, ndipo kila mtu, kila mhudumu aweze kuwafikia.
Ndio.
Yeah.
Labda niulize swali lingine, kufikia sasa nyimbo ambazo umeimba, labda kuna mtu umetamani ama kuna mwanamuziki yeyote ambao umetamani kufanya collab na yeye?
Kwa sasa unajua huduma yangu ndio tu tunaanza, na kwa saa hii kuna ile ukipanda unapalilia.
Ndio. Ndio.
Na so sahii ni wakati wa kupalilia, and then ile time itafika tu mahali Mungu maybe apende, Mungu atupe grace, basi tutafika wakati wa kurecord a certain collab. Yeah.
Asante sana. Kwenye safari ya muziki labda kunazo changamoto wewe umepitia ama ni kipi ambacho kimekufanya wewe kufikia sasa ukaweza kuzishinda zile changamoto mpaka umefikia hapo ulipo. Labda yule mtazamaji anayekutazama pale, kupitia hizo changamoto zako na yeye anajifunza kitu.
Yeah.
Ndio.
Changamoto ya kwanza ni pesa. Kwa uimbaji unahitaji pesa. You need a lot of money to record. Audio ni pesa na kurekodi video ni pesa.
Ndio.
So but Mungu anatupatia tu ile kidogo tuko nayo, unarekodi wimbo moja. Ukipata ingine una record for video na yeah, then changamoto ni mingi. Pia kuna changamoto za kuvunjwa moyo na watu na but kwa sababu tuko na Yesu na tunamwangalia Yesu na Yesu ndiye nguvu yetu, tunaweka tu tumaini letu kwake.
Ndio. Yes.
Yeah.
Asante. Na pia nashukuru kwa majibu yako. Labda niulize swali lile ambalo wengi wanatamani sana kulisikia, maana kwenye safari ya muziki wanasema kwamba sio rahisi, na kitu kikubwa ambacho wao wanapitia sana sana kama changamoto yao ni kwamba hawana watu wa kuwasupport. Kivyako wewe labda kuna wanaokusupport?
Yeah, watu wa kunisupport wako wengi, na unajua support sio lazima ikuwe ya pesa, pia neno ni support.
Ndio.
Kuna mtu ambaye hawezi akakupatia pesa but anaweza akakupatia a motivation. Kuna mtu ambaye hawezi akakufanyia mambo ya muziki, production, but kwa watu wanani support sana, watu wanani encourage sana, wananiambia usi give up, kwa sababu hii ni kitu ya Mungu, na kwa sababu sitaki kuwa let down, na kuna wengine wako nyuma yangu.
Ndio.
If I can give up like now, hao ambao wako chini yangu wanaweza potea.
Ndio.
So inafika tu time unajipa nguvu, unajipa motisha, unasema acha nisukume tu hii injili mbele.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Any advice to the upcoming artist?
Yule mtu ambaye anataka kuanzia huduma ya uimbaji, tumainia Mungu, usitumainie mtu. God is the only person who has grace. Mungu ndiye tu ako na neema, Mungu ndiye tu anaweza akakushika mkono, Mungu ndiye tu anaweza akakupatia message. Yeah.
Asante sana. Tuelezee ni jinsi gani ambavyo tunapata nyimbo zako pale.
Kwa mitandao ya Facebook niko, utaangalia Nahshon Mwove, na ukifika hapo kwa page kuna links, follow the page. Pia TikTok niko Nahshon Mwove, pia YouTube niko Nahshon Mwove, and then nyimbo ukisearch tu Nahshon Mwove nyimbo utazipata hapo chini.
Naam, asante sana kwa muda wako. Na mtazamaji niseme kwamba muda ni unatupa kisogo, tunaanza kutamatishia kufikia hapo. Lakini vile vile nikwambie kwamba Jumapili hii imekuwa ni Jumapili ya Matawi, na are you ready for the next episode? Endelea kutazama runinga ya Undugu. Pia unaweza kuwasiliana nasi ikiwa wewe ni msanii na ungependa pia wewe tukupe airtime. Basi nambari 0782705705. Mwisho kabisa ukiwa unakuja huku kuna watu walikutuma salamu, ningependa uweze kuwasalimia.
Yeah. Nitasalimia my patron Abednego Kimanzi. So I know you are watching, big up. Nitasalimia Benson Maithia, tasalimia my mom, tasalimia my sisters, tasalimia Karo hapa na watu wengi. Kila mtu fans, salimikeni.
Asante sana mtazamaji, the next episode itakuwa on Sunday, itakuwa ready. Are you ready? Miss not. Tuendelee kutazama runinga ya Undugu, kipindi ni cha Tusifu. Tubarikiweni sote, kwa heri.